Tunaweza tukawa tunaona tukikutana nao kwamba hakuna tofauti kubwa ya magoli ambayo labda inafanya mpaka tunatolewa mashindanoni, kitu ambacho ndio kinatupa matumaini. Lakini kudumisha hiyo ni kitu kingine, ni kesi nyingine hiyo, kwa sababu hata ukiangalia sisi tukiwa tunafanya usajili, katika kila dirisha la usajili kuna wachezaji 6, 7 mpaka 8 wanaondoka, na 6 mpaka 7, 8 mpaka 10 wanaingia. Kwa tunakuwa na cycle hiyo hiyo katika kila transfer window, na katika kadri wanapokuwa wanaoingia wangapi ambao wanaenda kutishia katika first 11 ya kile kikosi ambacho kilikuwa original kilipita cha msimu uliopita, wanakuwa ni wachache, na wangapi pia ambao watadumu mpaka sama pia inaokuja pia ni wachache tena vile vile. Kwa ikitokea labda katika dirisha moja tuliokota dodo hivi kwa wachezaji fulani, ndio unakuta wanatupush wale mpaka kukaribia kufika semi final. Na ukiangalia kwa wenzetu wachezaji ambao unakuta wanakuwa wanawapata msimu huu wanaenda wanajazia tena pale pale juu, wanajazia tena pale pale juu. Kwa hiyo lengo lao ni kwamba kwa nini hatukufika final? Wanaenda sio wanaenda kuchukua mchezaji ambaye unajua wewe utaenda tena kukaa bench. Ni kitu ambacho alikifanya Al Ahly. Nafikiri yule Wissam alimchukua katika dirisha dogo. Kwa wakati wameanza ule msimu kufika hatua ya makundi pale, ndio ambapo Al Ahly barani Afrika hapa vilabu tulimtandika roba kweli kweli, tukajua huyu atoboe hatua ya makundi. Alivyotoboa tu akaenda kumuongeza Wissam, the rest is history. Yani mtu mmoja tu ambaye alikuwa anaenda sasa katika zile nafasi ambazo Al Ahly mechi zao tulikuwa tunashuhudia tunasema aya goli halijaingia, aya, wakaenda kumleta mtu ambaye ataenda kuibadilisha aya na kufanya oyo kwamba huyu mtu mmoja, kwa nini hapa tunaishia tu kufanya aya we aya we, kumbe tunahitaji huyu mtu wa kuibadilisha hii aya we.
Sports Arena.